Wakazi hao wamesema kuzuka kwa moto huo kunachangia kukwamisha shughuli zao za kijamii za kujikimu kimaisha na kuwaweka katika hali ya hofu wakati wote. Wamefahamisha kuwa moto huo unazuka kila baada ya muda, hivyo wameziomba taasisi husika kutoa ushirikiano nao ili kulitafutia ufumbuzi swala hilo linalotishia usalama wa maisha yao na mali zao.
Kusema kweli, leo tunaona hali bado inaendelea, hatuna pa kwenda, tunakaa tu hapa hapa na mazingira yetu na wanangu. Tunakabiliana ndio hivyo, tunapoona moto unakuja tunazima, ukija hivi tunazima, tunazidi kujihami nafsi yetu hapa nyumbani.
Kwa kweli mazingira haya kutatanisha, hatujui tuishi vipi. Hatua kwa kweli mpaka hivi sasa hatua za hapa na pale hatujazipata au hatujapata ufafanuzi wa aina yoyote.
Hata sijui Mwenyezi Mungu atatupa wepesi wake. Mama yangu mimi sijui niishi vipi, kwa maana sina hata mume, hata wakunisaidia sina. Na watoto wa kike tu wengine wameshaolewa, wengine ndio wadogo wadogo wanasoma vile vile, nao fomu zinalipuliwa zinachomwa moto. Nao wanalipuliwa fomu zimechomwa moto, wamepewa msaada zikachomwa tena. Wito wangu wanisaidie tu, wasitoke kutusaidia.
Moto katika kijiji cha Kibonde Maji umeanza tangu tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu na ushateketeza nyumba 13 na vitu kadhaa. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.